Nyanyua mikono yako juu, kila mtu nyanyua mikono yako juu. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu ambaye umetupa nafasi ya kufika hata hapa Nyandekwa. Wewe ni Mungu ambaye katika damu ya Yesu hakuna jina tulilopewa linalotupasa kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Wakati Petro na Yohana wanakwea hekaluni kwenda kusali, wakamkuta yule mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni, na yule mtu alitarajia kupata kitu kwao, lakini akasema hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Nasi tulicholeta katika mji huu Bwana, hatujaleta fedha wala hatujaleta dhahabu, tumeleta jina linalopita majina yote yaliyoko hapa Nyandekwa. Tumeleta jina lililo juu ya majina yote yanayotajwa mbinguni na duniani, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambalo kwa jina lako Yesu watu wote wataokolewa. Kwa jina lako Yesu kila goti litapigwa. Kwa jina lako Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Nasi tumekuja na hilo jina katika mji huu wa Nyandekwa ili wapate kujua ya kwamba inawezekana wametumia majina mengi, lakini hayo majina hayajawasaidia. Inawezekana wametumia vitu vingi na hivyo vitu havijawasaidia. Mungu, tumekuja jioni ya leo na jina la Yesu rapa kori ya saka, tumekuja na jina la Yesu. Ni siku ya kwanza tunalisimamisha jina la Yesu. Siku ya pili kesho tunalisimamisha jina la Yesu. Siku ya tatu tunalisimamisha jina la Yesu, na siku ya mwisho tunalisimamisha jina la Yesu. Nyandekwa ipate kujua ya kwamba majina yote hayana faida ndani yake zaidi ya jina la Yesu. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi kwa siku ya kwanza. Anza nasi katika upako wa Alfa, tembea nasi hata kesho, tembea nasi hata Jumamosi, tembea nasi hata siku ya mwisho. Upako wako e Bwana uwe juu yetu na juu ya mtumishi wako anapoliachilia neno jioni ya leo, katika damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninanyamazisha kimya roho yoyote inayopita kwenye anga, roho yoyote inayopita kwenye ardhi, roho yoyote inayopita kwenye hali ya hewa, roho yoyote itakayomvaa mtu yoyote iliyo kinyume na mapenzi ya Bwana, ninaikemea sasa, ninaikemea sasa katika damu ya Yesu. Shetani sikia, Mungu ametuamuru tukupinge, utatukimbia. Ninakupinga kwa damu ya Yesu, ninakupinga kwenye viwanja, ninakupinga kwenye anga, ninakupinga kwenye mazingira yote ya Nyandekwa katika damu ya Yesu. Mahali pa kuponya, Yesu utaponya, utaokoa, utafundisha katika damu ya Yesu. Utaganga mioyo ya watu sawasawa na makusudi yako. Mungu, tunakutukuza. Hakuna mahali ulipita ikawa ni hasara, kila ulipopita faida ilitokea. Asante kwa sababu hata katika siku nne ambazo tuko hapa iko faida ambayo utukufu utakurudia wewe peke yako na heshima zitakurudia wewe peke yako. Jioni hii, e Bwana, mtumie mtumishi wako kuachilia kile ulichoweka ndani yake, nasi tuko tayari kupokea na watu wako tuko tayari kusikia. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukatuhudumie Bwana vile ulivyokusudia kutuhudumia. Asante kwa uaminifu wako na nguvu zako, na watu wote tuseme amen. Na watu wote tuseme amen.
Amen.
Basi wakati unaketi, nimkaribishe mtumishi, karibu sana.
Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Hebu mguse mwenzako, mwambie jirani, nipe nafasi. Ni saa ya Bwana. Mwambie tena jirani, fungua moyo wako, Bwana aingie. Mwambie tena jirani, usinisemeshe, acha Bwana anisemeshe. Alafu weka makofi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru mchungaji tena pamoja na viongozi wote wa mtaa wa Nyandekwa wa kanisa la Agape na wote ambao kwa neema ya Mungu tumeweza kujumuika hapa kwa ajili ya kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza, hebu sema siku ya kwanza. Neno ambalo Mungu amenipa niseme na wewe, nimelipa kichwa kinachosema mlango wa mbinguni umefunguliwa kwa ajili yako sasa kuingia.
Hebu sema, mlango wa mbinguni umefunguliwa kwa ajili yangu, ili niingie sasa, ili niingie sasa. Alafu fungua Biblia yako kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 na mstari wa 2. Mathayo sura ile ya 3 na mstari wa 2. Mathayo sura ile ya 3 na mstari wa 2. Biblia inasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hebu sema umekaribia. Hebu sema umekaribia. Hebu sema umekaribia. Bwana asifiwe. Alafu fungua pia Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 38. Matendo ya Mitume 2:38. Biblia inasema hivi: Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia ya sasa tunayoishi sasa imejaa dhambi, imejaa uovu, imejaa rushwa, imejaa magonjwa, imejaa matatizo. Ndio maana ukiona watu wanakimbilia kwa waganga, jua shida matatizo. Ukiona wanakimbilia kwa miungu mingine, jua dhiki walizo nazo. Ukiona wanatafuta msaada mahali pengine, jua ile kashikashi iliyoko duniani imewashinda kwa kiwango ambacho wanatafuta msaada mahali pengine. Na kwa nini wanatafuta msaada? Ni kwa sababu ni kama wanaona milango walionayo imefungwa. Wakitazama milango ya afya zao imefungwa, milango ya kazi imefungwa, milango ya maisha yao ya kiroho imefungwa, milango yao kwa habari ya ufahamu imefungwa. Na kwa sababu hiyo wanahangaika huku na huko na huko na huko kuona watapitaje na watatokaje mahali walipo, kwa sababu milango imefungwa. Lakini Yohana Mbatizaji akihubiri watu kwa habari ya Yesu Kristo, anazungumza nasi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lile neno tubuni maana yake kuna mlango uliofunguliwa ili wale wanaozunguka kutafuta milango wauone mlango ulio wazi wa kuweza kuingia, na huu mlango ni mlango wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inazungumza kabisa, inapozungumza kwa habari ya toba, toba maana yake geuka. Kugeuka maana yake kuacha mambo ya giza na kugeukia ufalme wa Mungu. Kutubu maana yake kugeuka na kuacha yale mambo ya kale na kugeukia mambo ya Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inapozungumza juu ya toba, ujumbe huu ni kwa ajili yetu sote, ya kwamba malango ya mbinguni yamefunguliwa kwa ajili yetu na tunaweza tukaingia kwenye hayo malango pale tunapotubu. Tunatubu kwa namna gani? Petro, Matendo ya Mitume yanarudi yanatueleza 2:38, anasema tubuni kila mtu mkamwamini na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Bwana. Maana yake toba inafungua mlango wa kuingia mbinguni, na huo mlango uko wazi sasa. Ni mlango ambaye kila anayetaka msuluhu ya maisha yake yaliyoko hapa duniani anatafuta huo mlango. Na kwa sababu ya dhiki zilizoko duniani, watu wanatafuta amani, watu wanatafuta tumaini, watu wanatafuta uponyaji, watu wanatafuta mahali ambapo watapumzika. Nimekuja Nyandekwa nikwambie leo, amani ya kweli iko katika mlango wa mbinguni, tumaini la kweli liko katika mlango wa mbinguni, uponyaji wa kweli uko katika mlango wa mbinguni. Ndiyo maana neno linalokuja, tubu ili ufalme wa mbinguni uingie kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ufalme wa mbinguni ukiingia havitakuonea tena kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Jina la Bwana libarikiwe tena. Kutubu maana yake kubadilika. Umewahi kusoma kwenye Biblia yako habari ya mwanampotevu? Unaipata kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 17 hadi wa 20. Utasoma kwa wakati wako. Luka sura ile ya 15 mstari wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema mwanampotevu alikwenda akamwambia, Baba, nipatie sehemu ya mali inayoniangukia ili nikatumie. Unafikiri kwa nini alidai urithi? Ni kwa sababu alijua labda akipata mali zote ambazo baba yake amekusanya, shida yake itaondoka. Akapiga gharama ya utajiri alionao baba yake, akapiga gharama ya majumba alionayo baba yake, magari alionayo baba yake, fedha alizonazo. Akasema hapa nikipata tu hata karobo ka urithi, maisha yangu yamevuka. Na vile ambavyo baba yake hakuwa na shida, akamwambia okay, unataka urithi? Biblia inasema akampatia mali ya urithi wake. Akaondoka akaenda huko na huko, akatapanya kwa anasa. Biblia inasema zile mali hazikumsaidia. Baadaye akarudi akaanza kuhitaji. Kumbe alikuwa hahitaji fedha, alikuwa anahitaji upendo wa baba. Akafikiri fedha ni bora kuliko upendo wa baba. Oh, nimekuja hapa nikwambie, una mengi unayohitaji, lakini una baba bora ambaye amekufungulia mlango. Ukiingia kwake huhitaji kitu kingine tena. Na huyu baba bora ndiye ninayekueleza habari zake. Biblia inasema aliporudi kule akahangaika huku na huko na huko, haoni msaada. Akasema ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa mbele zako na mbele ya Mungu, sistahili kuitwa tena mwana wako, nifanye kama mojawapo ya watumishi wako. Inasema akageuka akarudi kwa baba yake. Baba yake alipomuona kwa mbali akamkimbilia kwa furaha, akampokea, akamwangukia, akambusu, akamfanyia na karamu nyumbani. Kwa nini? Anasema huyu mwanangu amegeuka, ametubu, na kwa sababu ametubu ninampokea kwa furaha. Oh, ninataka mtu mmoja wa Nyandekwa anasema nitarudi kwa baba yangu, hata kama kuna mahali nilipotea, nitarudi kwa baba yangu. Ninapofunguliwa mlango ninarudi kwa baba yangu. Ikiwa nimepotea, ninarudi kwa baba yangu. Ikiwa nilimwacha, ninarudi kwa baba yangu. Ikiwa nilikaa huku na huko ninahangaika, leo hii ninarudi kwa baba yangu. Mguse mwenzako, mwambie jirani, mlango umefunguliwa sasa kwa ajili yako, kazi ni kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana Yesu katika kutangaza ufalme wa mbinguni, Biblia inasema alipokutana na makutano aliwahurumia kwa sababu wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Aliwaona wakiwa wanataabika na magonjwa, aliwaona wakiwa wanataabika na nguvu za giza, aliwaona wakiwa wanataabika na hawana msaada. Akasema ngoja niwafungulie mlango. Ndiyo maana Biblia inatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hakutaja wa KKKT, hakutaja Anglikana, hakutaja Pentekoste, hakutaja yoyote. Alisema kila amwaminie awe na uzima wa milele. Ndiyo maana tuko hapa kusema habari tunazozisema hazihusu dini yako, dhehebu lako. Mlango wa mbinguni sio kwa ajili ya dini, sio kwa ajili ya dhehebu. Ni maisha yako kurudi kwa Baba, ni maisha yako kurudi kwa Baba, ni uhusiano wako binafsi na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya tena. Haleluya tena. Biblia ninayoisoma inaniambia jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Maana yake wakati ambao hatuoni usalama, tukikimbilia kwenye jina la Bwana tunapata usalama. Tukikimbilia kwenye jina la Bwana magonjwa yanaondoka. Tukikimbilia kwenye jina la Bwana mapepo yanaondoka. Tukikimbilia kwenye jina la Bwana kila za giza zinaondoka. Na mimi leo ninakwambia mtu wa Nyandekwa, njia ni moja ya kuokoa maisha yako. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo linatosha. Akishaingia humo ndani, ufalme wa mbinguni umeingia ndani yako, hakuna tena kitakachokudhuru. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya tena.
Haleluya tena. Yohana anahubiri anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na alikuwa ananena habari za Yesu Kristo, ya kwamba alikuwa anatengeneza njia ili Yesu aje apite kwenye kazi ambayo Baba amemtuma, halafu ataangikwa msalabani ili kila mtu amtazamaye apate uzima wa milele, apate wokovu, apate maisha ya Mungu ndani yake. Kwa ninaposema mlango umefunguliwa, maana yake ni mlango wa kumuona Mungu, ni mlango wa kuingia kwa Mungu. Ndiyo maana anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaweza ukatafuta milango mingine haitakupa wokovu, lakini kuna mlango mmoja tu unaitwa Yesu Kristo. Ukiupata huo umepata wokovu. Ukiupata huo kila kitu kimepona. Ukiupata huo maisha mapya yameingia ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kijana mmoja akafanya kosa la kumdhalilisha baba yake, na lilikuwa ni kosa kubwa sana. Na baba yake akasema sentensi moja, kwa sababu huyu kijana wangu amenidhalilisha kwa kiwango hiki, nitakwenda kumfunga, na nitamfunga kwa kiwango ambacho mimi hata hawezi kutoka kule mpaka mimi nimesema atoke. Kwa hiyo akaenda kamfungulia mashtaka mahakamani, kesi ikaendelea pale. Baba akasema, mimi huyu ni mwanangu, kwa sababu amenidhalilisha sana, nimemtia ndani, asitoke huko mpaka nitakavyoamua vinginevyo. Kwa yule kijana akasukumwa kule ndani. Baadaye wakati huyu ndugu anaendelea kukaa ndani kwa muda mrefu, alikuwa na rafiki yake mmoja. Huyu rafiki yake akawa anaumia kwamba ndugu yake amefungwa ndani na baba yake. Kwa hiyo akaondoka, alikuwa anafahamiana kidogo na kiongozi mkubwa wa ile nchi. Akaenda akaongea naye, akamwambia, bwana, kuna rafiki yangu yuko kule ndani, baba yake alimfunga. Sasa mimi nakuomba, kwa sababu wewe tuna sikukuu za nchi zinakaribia hapa, na kwenye zile sikukuu huwa unaachiliaga wafungwa baadhi kwa msamaha wa kwako kama mkuu wa nchi. Ninaomba na yule wangu aingie kwenye jina pale aachiliwe. Wakarudi wakakagua, yule kiongozi mkuu akapitisha kwamba hakuna shida, kwa sababu tunaelewana na sisi ni marafiki, nitafanya hivyo. Ilipofika siku wanatangaza msamaha wa mkuu wa nchi, jina la yule jamaa liko ndani kwamba umesamehewa na sasa unaweza ukatoka. Akapelekewa hati ya msamaha, akaambiwa, bwana, kutokana na agizo la mkuu wa nchi, pamoja na kwamba baba alikufunga milele, lakini umepewa msamaha. Yule jamaa akasoma ile hati ya msamaha namna hii, akasema neno moja, nilimdhalilisha sana baba yangu, na kwa sababu baba amenifunga kwa hasira, mimi sitaki kutoka huku ndani, nitaendelea kukaa huku ndani. Wakarudi kwenye sheria wakaangalia, mtu akikataa msamaha wa mkuu wa nchi, sheria zinasema nini? Wakagundua sheria inasema uamuzi wake utasimama. Kwa hiyo akaendelea kubaki ndani, akaendelea kufungwa, akaendelea kuteswa. Lakini kwa nini? Amekataa msamaha ambao aliletewa. Nimekuja hapa kukutangazia ufalme wa mbinguni katika Kristo Yesu. Umeandika hati ya msamaha kwa ajili ya maisha yako, lakini bado watu leo wanasikia injili hawataki kuokoka. Wanaambiwa hati ya msamaha hii imetolewa msalabani, okoka, ufalme wa mbinguni umekaribia. Bado wamenyamaza ndani ya mioyo yao. Oh, leo ninakuja Nyandekwa kukuambia unayo hati ya msamaha, ni kazi yako kuipokea. Unayo hati ya msamaha ya ufalme wa mbinguni, ni kazi yako kuipokea. Na hiyo hati hakuna namna itakavyokusaidia isipokuwa ni Yesu ameingia ndani yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo maana Biblia ninayoisoma inaniambia waziwazi kabisa, yoyote ajaye kwangu mimi sitamtupa kamwe. Inawezekana kuna watu wamekuchukua, wamekutupa, waganga wamekuchukua, wamekutupa, wamekutelekeza. Ninanena habari ya Bwana mmoja, jina lake Yesu wa Nazareti. Anasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Ninataka nikwambie mtu wa Nyandekwa, maisha yako yanapoingia ndani ya Yesu Kristo hatakutupa kamwe. Hebu dondoshea amen hapo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe tena. Biblia inasema huyu ndugu akamwambia baba, mimi sistahili tena umsamaha. Na mwanampotevu alipokuwa anarudi nyumbani alijua ana baba mwenye moyo ambaye hata kama amemkosea bado atarudi tena kwake, na baba atampokea na baba atamkubali. Mpendwa mtu wa Mungu, tuna Mungu mwenye upendo ambaye Biblia inasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Pamoja na kwamba dhambi imeharibu maisha yetu, dhambi imetufungia mlango. Kila tunapotenda dhambi milango yetu inafungwa. Kila tunapofanya dhambi magonjwa yanaingia. Kila tunapofanya dhambi mipango ya shetani inaingia. Lakini tukimwamini Yesu tukaingia ndani yake, milango ya uponyaji inafunguka. Tukimwamini Yesu tukaingia ndani yake, mlango wa wokovu unafunguka. Tukimwamini Yesu tukaingia ndani yake, vifungo vya giza vinakatika. Na mimi ninatangaza kila aliyefungwa na vifungo vya giza ataachiliwa kwa jina la Yesu, maana mlango uko wazi. Ataachiliwa kwa jina la Yesu. Kuna watu walikufungia mlango, wewe waambie tu, mlinifungia mlango ni kwa sababu nilikuwa sina Yesu. Nikishampata huyu Yesu, oh, pambane mtakavyopambana, milango yangu itakuwa wazi, haitafungwa. Yesu akiingia ndani yako anasema neno moja, nimekupa mlango uliofunguliwa ambaye hapana atakayeweza kuufunga. Isisumbue kwamba wanahangaika kufunga malango ya kazi yako, biashara yako, afya yako. Yesu akikaa ndani yako anakupa mlango ambao hapana awezaye kuufunga. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, magonjwa yanafungwa kwenye maisha yako. Kila ila za giza zinafungwa kwenye maisha yako. Chochote kilichokuumiza na kukutesa kinafungwa kwenye maisha yako, maana mlango wa mbinguni uko wazi kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kitu ambacho wale waliotumwa, Biblia inazungumza juu ya wale 70 ambao Yesu aliwatuma miji na kijiji, akawaambia waende wakatangaze habari za ufalme wa mbinguni. Alafu Biblia inasema walipofika kule, wakigusa mapepo hivi yanaanguka, wakigusa wagonjwa hivi wanapona. Wakinani wale wanafunzi wenyewe wakawa wanashangaa, wakageuka wakarudi wakamwambia, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, isiwasumbue, mimi nilimuona shetani akianguka kutoka juu kama umeme. Lakini msishangilie kwa sababu magonjwa na mapepo yanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme wa mbinguni. Na mimi leo ninakuja kutangaza habari ya jina lako kuandikwa katika ufalme wa mbinguni. Yesu anapoingia ndani yako, jina lako linaandikwa katika ufalme wa mbinguni. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, jina lako linaandikwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikiwa nahitimu shahada yangu ya kwanza ya chuo kikuu Dar es Salaam, tukawa na rafiki yangu mmoja kwenye ukumbi ule wa mahafali. Sasa pale ndani ya ule ukumbi tuko watu zaidi ya 20,000. Alafu tukapewa kitabu. Kile kitabu kimeandikwa jina la kila muhitimu, shahada aliyokuwa anasoma, historia yake yote ya chuo mpaka anaanza mpaka anamaliza, kila kitu, rekodi zote ziko kwenye kile kitabu. Alafu ukifungua unaona namna ambavyo majina 20,000 yamepangiliwa kwenye kitabu kimoja. Rafiki yangu akaniuliza, kama tu wanadamu wanaweza wakafanya hivi, rekodi za mbinguni zikoje? Rekodi za mbinguni zikoje? Jina la Bwana libarikiwe. Wanadamu wanaweza wakaandika rekodi za mambo uliyoyafanya tangu unaanza mpaka unamaliza. Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ulimwengu anatunza rekodi namna gani? Oh, ni bora kupewa jina bora lililoandikwa mbinguni. Anasema yeye ashindaye nitampa jina bora lililoandikwa mbinguni. Tunapookoka na kupokea ufalme wa Mungu, majina yetu yanaingizwa katika kitabu cha Bwana. Kwa rekodi zetu zinakuwa kwenye kitabu cha Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mahali kwingine nikasema hivi, kuokoka manake ni kuzaliwa mara ya pili. Hebu sema kuzaliwa mara ya pili. Tafsiri yake ni kwamba Yesu akiingia ndani ya moyo wako, mbinguni wanahesabu maisha yako ni mapya. Ndiyo maana kuna Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kama ukiokoka ndo unazaliwa upya. Taarifa zako za mbinguni ni tofauti na za duniani. Unasema kitu gani kinatokea? Kuna siku utakufa duniani una miaka 80. Alafu unaingia mbinguni wanakuuliza, ese, huko duniani umekufa ukiwa na miaka mingapi? Naambia kama 80 hivi. Naambia huku mbinguni una miaka 3. Kwa sababu ile miaka 3 ndio uliokoka ile miaka 3 kabla hujafariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia tunayosoma inasema tutavikwa taji. Hii taji hazitafanana. Usitegemee taji zetu zitafanana na Mtume Paulo aliandika nyaraka 10 na kwenye Biblia. Kadiri tunavyomjua Yesu duniani na umri wetu kiroho unaongezeka. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, hiyo rekodi ingie kwenye maisha yako, kwa kuwa Yesu anaingia ndani ya moyo wako kwa upya, kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kijana tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mama tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baba tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Uliye kwenye viwanja hivi tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tunatangaza hilo, mbingu zinajua na nchi inajua ya kwamba ufalme umekaribia. Ni saa ya kutubu, ni saa ya kutubu, ni saa ya kutubu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mguse tena, mwambie jirani, lango la mbinguni liko wazi, kazi ni kwako. Amesemaje? Mwambie jirani, usije ukaingia mbinguni wakasema umeishi miaka 5. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Yohana anapozungumza na kusema ufalme wa mbinguni umekaribia, maana yake swala la kuokoka sio swala la kusubiri kesho, ni swala la leo, kwa sababu kesho huijui. Haujui miaka ya kesho, haujui 2026, haujui 2027, haujui Ijumaa itakuwaje. Kwa hiyo saa ya wokovu ni sasa. Ndiyo maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wakati unafikiri ya kwamba muda bado uko, unagundua bwana harusi amesharudi. Usiwe kama wanawali watano wapumbavu. Walizani ya kwamba wataenda kujaza taa zao mafuta wakati bwana harusi anakuja. Wanagundua bwana harusi amerudi, taa hazina mafuta. Hebu mtikise mwenzako, mwambie jirani, taa ijae mafuta. Mguse tena, mwambie taa ijae mafuta. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kama tuko pamoja, punga namna hii, alafu weka makofi mengi kwa ajili ya jina la Yesu na utukufu wa Yesu. Bwana asifiwe. Jambo lingine tunaloliona ni kwamba ufalme wa mbinguni ni halisi. Hebu sema ni halisi. Kuna watu wanafikiri tunapozungumza na kuhubiri habari za Injili ni mambo ya kufikirika. Kuna kitabu kinaitwa Kusadikika. Wanafikiri tu ni mambo ya kusadikika. Hizi sio habari za kusadikika, ni habari halisi. Ukitaka kujua ni habari halisi, jiulize kwa nini wakati ambao unajua nimsikiliza ndugu mmoja anazungumza juu ya habari ya kiburi cha uzima. Anasema wanadamu wengi tukiwa na uzima ndo tuna kiburi. Tuna kiburi. Kiburi kwa sababu tuna uzima ambao hatujaulipia hata senti 10. Ni Mungu mbinguni anaamua uamke leo, uamke kesho. Hujalipia hata senti 10. Siku ukifunga macho ukalala wakagundua roho haipo, nini haipo, nani haipo, na nino haipo, na nini na nini, kwisha. Huwezi kuinuka wala kufanya chochote. Pale ni mwisho wa kiburi, umeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha nini? Vilivyoko katika ulimwengu wa roho ni halisi. Ndio maana wanalia hata ambao hawamwamini Mungu wanasema Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Kumbe na wao wanajua kuna Mungu lakini hawamwamini. Bwana asifiwe. Haijalishi watakufanyia sala ngapi, saa ya kuokoka ni wakati ukiwa hai. Usidanganyike utaokoka ukishalala.
Ukishalala vyote vinalala, lakini madamu upo hai, kuokoka ni sasa, ni wakati huu wa sasa, kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Biblia ninayoisoma inaniambia Bwana atakuja, na wakati atakapokuja ni wale ambao wameokoka na kuweka maisha yao ndani ya Kristo Yesu ndio watakaopata nafasi katika huo ufalme. Hakuna namna nyingine tena. Biblia inazungumza inasema, mlango unaoenda mbinguni ni mwembamba, lakini ule unaoenda upotevuni ni mpana. Waganga ni wengi wanaokushawishi, wenye dhambi ni wengi wanaokushawishi, lakini inawezekana habari hizi za Yesu zinakuja hapa Nyandekwa mara moja baada ya miaka 5, miaka 4. Kwa nini? Habari hizi ni nyembamba sana, zikija usije ukaziacha, ni adimu, hazipatikani hivi hivi. Ndiyo maana mlango ni mwembamba, na wengi wanatamani kupita kwenye huo mlango wasiuone. Oh, hata kama mlango ni mwembamba, ninakuombea na wewe Wanyandekwa upite kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi umenenepa kuliko wote Nyandekwa, lakini kwenye ule mlango mwembamba na wewe upite huko, upite. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wengi watatamani kupita wasiweze, lakini walio na Yesu wao hawataona mlango mwembamba, wataona hii ndio njia yetu. Wakati wengine wanaona milango ni membamba, wale wa Bwana wanaona hii ndio njia yetu, tunapita huku. Usitafute ulio mwembamba, okoka sasa, maana mlango wa mbinguni uko wazi. Kuna wakati utafungwa, ndio maana Biblia inasema umekaribia. Nimalizie na mfano huu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nimalizie na mfano huu. Jamaa mmoja wakati akiwa mtoto alikuwa anapita kando ya bahari. Akiwa mtoto akaungana na kundi la wenzake wakawa wanacheza. Sasa wanacheza mchezo wa kuogelea. Wakakimbia, wanaogelea, wanaogelea mpaka wakaenda katikati ya kina kirefu cha bahari. Wale wenzake wakagundua yule mwenzao ameshindwa kujisaidia, yuko anazama na ashakunywa maji mengi kiasi kwamba hawezi kujiokoa tena. Kwa sababu ni watoto, wakatoka kwenye maji wakakimbia, wakamwacha yule mtoto bado anaendelea kutapatapa kwenye maji. Ndugu mmoja akiwa ametoka kazini kwake akawa anapita kando kando ya ile bahari wakati wa jioni, akagundua kuna kama maji yanacheza cheza na kuna mtu kama anajitahidi kuokoa uhai wake. Kwa akavua viatu vyake akaanza kupiga mbizi kwenye maji, akaenda mpaka alipomkuta yule mtoto, akamnyanyua, akamtoa pale, ameshakunywa maji mengi, yuko katika hatari ya kufa, akamleta kando kando ya bahari, akamfanyia huduma ya kwanza, akamtapisha yale maji yote yakatoka, alafu akamchukua akampeleka hospitalini, akamwambia naomba mhudumie, kesho fahamu zake zikikaa vizuri nitampitia hapa. Yule mtoto akahudumiwa hospitalini, kesho yake fahamu zimerudi vizuri, akamuuliza nyumbani kwenu ni wapi? Akaeleza nyumbani kwao. Kwa akafanya utaratibu akarudi nyumbani. Akamwambia siku nyingine usirudie kucheza kando ya bahari ukiwa peke yako. Huyu jamaa aliyeokolewa kwenye maji ambaye kipindi kile ni mtoto, akaendelea kukua, akaendelea kukua. Sasa alipofika kwenye umri wa ujana akaiba. Akaiba katika kimbiza kimbiza ya wezi waliohusika, jamaa akadakwa. Alipodakwa akadakwa na uthibitisho wa vitu vyote kwamba yeye ndio aliyehusika kuiba. Wakamchukua wakampeleka polisi, baadaye akapelekwa mahakamani. Wakasema huyu mtu amekuwa akitusumbua sana muda mrefu na leo tumemkamata, kwa mashtaka ni haya hapa. Wakasoma mashtaka yake na vitu alivyoiba. Huyu jamaa akaulizwa, ni kweli umeiba? Akasema ndio, ni kweli nimeiba. Kesi ikaendelea pale, lakini wakati kesi inaendelea, yule jamaa akapiga jicho vizuri, akagundua yule anayesikiliza ile kesi ni kama anafanana fanana na yule jamaa aliyemuokoaga siku ile kwenye maji, siku ile anazama siku ile. Kwa kesi ikaendelea mpaka imefika mwisho. Hakimu akasema, sasa mshtakiwa, watu wote wameshatoa mashtaka juu yako, mahakama hii inakuuliza, je, una jambo lolote la kujitetea? Akasema ndio mheshimiwa hakimu. Akamwambia karibu ujitetee kabla sheria haijachukua mkondo wake. Akasema mheshimiwa hakimu, Unakumbuka siku hii fulani hivi ulikuwa unapita kando kando ya bahari? Akasema ndio naikumbuka. Alafu kuna mtoto ulimuona kama anazama? Akasema ndio nakumbuka. Ukaenda ukapiga mbizi ukamuokoa? Akasema ndio nakumbuka. Akamaliza akamwambia, kwa hiyo sasa unasemaje? Akasema mimi naomba kama ulivyoniokoa siku ile nilivyokuwa ninazama kwenye bahari, niokoe na hapa leo mbele ya hii mahakama. Hakimu akamwambia, ndugu yangu, siku ile nilikuokoa kwa sababu uwezo wa kukuokoa nilikuwa nao, lakini leo umesimama mbele ya sheria. Sheria ndizo zinazokuhukumu. Mimi sina cha kukuokoa, wakati ule ndio uliostahili kuokolewa. Kwa nini nimekupa mfano huu? Mfano huu ni mfano unaomwakilisha Bwana wetu Yesu Kristo. Aliniona mimi na wewe tukiwa tunazama kwenye bahari inayoitwa dhambi. Akauliza kule mbinguni, Mungu akasema, wanangu duniani wanazama kwenye dhambi, ni mtume nani? Yesu akasema, mimi Baba nitapiga mbizi kwenye hii bahari ya dhambi. Akapiga mbizi kwenye mateso, akatundikwa msalabani. Alipotundikwa msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Wewe ukawekwa huru, ukalipiwa deni la mateso, la dhambi, la kila dhiki ulizo nazo. Ndio maana tumekuja Nyandekwa kutangaza habari zake, ni kwa sababu kuna mmoja aliyepiga mbizi msalabani, hata mimi na wewe tukapata msamaha wa dhambi. Biblia inaposema ufalme wa mbinguni umekaribia, ni kwa sababu atakaporudi tena hatarudi kama mpiga mbizi, atarudi kama hakimu. Na akirudi kama hakimu atasema, mwanangu, nilipiga mbizi mpaka Nyandekwa, nikaleta na watumishi kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam, wanene habari hizi. Mbona ukuokoka wakati ule? Wakati huu sheria ya Baba haiwezi kukusaidia. Ndiyo maana saa ya neema ni sasa. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. My God, my Lord. Simama kwa miguu yako. Nguvu za Mungu ziko hapa. Yesu hakufanya kazi bure, ndugu yangu. Fanya kazi kubwa sana pale msalabani, hata ukawa hivyo ulivyo. Na neema yake imetufunika mahali hapa. Neema yake imetufunika mahali hapa. Hebu weka mkono wako juu namna hii, alafu sema maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, pale msalabani umekufa kwa ajili ya dhambi zangu, umeniokoa nilipokuwa ninazama. Leo hii naomba unisaidie, naomba unisaidie nikujue wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Teremsha mkono wako. Kama umesikia ujumbe huu na unasema nataka nije kwa huyu Yesu. Nimekwambia ukiingia kwa Yesu maisha yako yanaandikwa upya. Unasema, mtumishi, nimesikia neno la Bwana, ufalme wa mbinguni umekaribia, nataka niwe sehemu ya ufalme. Unataka kuokoka, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani yako kwa upya na kwa imani. Nyosha mkono wako juu tuweze kuomba pamoja. Nyosha tu mkono wako juu. Unataka kuokoka, unasema nimesikia neno la Bwana katika mkutano huu. Leo hii mimi niliyepigiwa mbizi na Yesu msalabani, nataka nipokee hiyo neema ya wokovu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Asante. Asante, asante, asante. Asante. Naomba kwa uaminifu huo huo, mtu wa Mungu, uliponyosha mkono huo umenyosha kwa mbingu, haujanyoosha kwetu wala kwa mtu yoyote. Kwa uaminifu huo huo, pita hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Pita tu hapa mbele, chukua hatua, njoo hadi hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Sogea, sogea tu, sogea tu, sogea tu. Kuwa mwaminifu kwa Bwana, kuwa mwaminifu kwa Bwana. Ni Mungu anayezungumza na moyo wako. Ni Mungu anayezungumza na moyo wako. Karibu, karibu, karibu kwa Yesu. Gharama aliyolipa msalabani sio ndogo. Karibu kwa Yesu. Karibu. Njoo mama, njoo baba, njoo kijana, njoo, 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 njoo. Kazi ambayo ameifanya Yesu pale msalabani ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Kazi kubwa sana aliyoifanya Yesu msalabani.
Nasikia
Karibu, karibu, karibu. My God, my Lord.
na sauti
My God, my Lord. My God, my Lord.
yako.
Yes. Karibu, karibu, karibu.
Safiwe kwa damu.
Karibu, karibu, karibu. Hii sahani ya kwako. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sote.
Ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa nini umekuja mbele? Ni kwa sababu sawasawa na neno la Mungu, tunapomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni kwa vinywa vyetu na kwa kutamka na kwa kuamini ndani ya mioyo yetu. Nguvu zake ziko katika ulimwengu wa roho. Jambo hili tunalolifanya ni jambo la imani. Ile nguvu inaingia ndani yako kufanya upya wa maisha yako kwa namna ambayo ufalme wa mbinguni unapata nafasi. Tumesema ingia kwenye ufalme wa mlango uliofunguliwa. Huu ndio mlango uliofunguliwa sasa. Huu ndio mlango uliofunguliwa sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Weka mkono wako juu namna hii. Mtumishi wa Mungu atakwenda kukuongoza sala ya toba, alafu baadaye tutakuombea, tutakupa maelekezo yatakayofuata. Karibu.
Ukiwa umefunika macho, sema kwa uaminifu kutoka ndani ya moyo wako kwa kumaanisha, amini kwamba uko mbele za Mungu, sio mbele ya mwanadamu. Mungu anayekujua vizuri amesema na wewe, amini hiki kwamba uko mbele za Mungu. Uko mbele za Mungu. Pamoja na kwamba unaona watu wengi, lakini uko mbele za Mungu. Kwa sauti kubwa sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami nimeamini, ndivyo nilivyo. Asante kwa kusema nami, asante kwa kuniona jinsi nilivyo. Jioni ya leo ninasogea kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Ndivyo nilivyo Bwana, nilipotea, nilienda mbali kama mwana mpotevu, lakini jioni ya leo nimetambua makosa yangu, dhambi zangu, uovu wangu, ninatubu kweli. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, uingie ndani yangu, unifanye kwa upya, unifanye kwa upya. Tangu sasa nikae ndani yako, nidumu ndani yako, niyafanye mapenzi yako, nifanye mapenzi yako, nitende mapenzi yako. Kuanzia sasa ninakataa dhambi za kila aina, ninakataa kazi zote za ulimwengu huu. E Bwana Yesu, ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniona. Tangu sasa ninaomba ya kale yapite, yaje mapya kwenye maisha yangu, yaje mapya kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa nisirudi nyuma tena, nisitende dhambi tena, nikae ndani yako, nikae ndani yako siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Endelea kunyosha mikono. Watumishi wa Mungu, wachungaji watapita kukuwekea mikono, nasi tutaomba kwa ajili yako. Kama kuna chochote kilikushikilia, naomba hata kule nyuma tusimame, mkutano mzima naomba tusimame. Weka mkono wako kuelekea huku madhabahuni kwa hawa watu wa Mungu ambao jioni ya leo ni furaha mbinguni kwa ajili yao, ni furaha mbinguni kwa ajili yao.
Karibu watumishi wa Mungu, tuendelee kuomba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ufalme unaingia ndani yako sasa,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo hawa sio wa kwenu tena. Mapepo hawa sio wa kwenu tena. Mapepo hawa sio wa kwenu tena.
unaingia ndani yako sasa.
Hawa sio wa kwenu tena.
Yesu, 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 Yesu. Naomba wahudumu tusaidiane, wahudumu walioko ndani sogea karibu, tusaidiane ili
Ndani yao. Msogee. Ndani yao. Ndani yao.
Yesu, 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 Ah, ah, sasa,
Yes. Yesu.
sasa,
Yesu. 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 Kwenye matumbo yao tunawasha moto, tunawasha moto kwenye hayo matumbo, kwenye tumbo. Huyu sio wako, huyu sio wako. Unawasha moto, unawasha moto, unawasha moto, unawasha moto. Sasa.
Sasa.
Sogeza, sogeza, sogeza hapo, sogeza, sogeza, sogeza.
Sogeza binti yako, sogeza binti yako. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yesu Kristo,
Usishangae. Nguvu za Kristo kutoka.
huyu sio wako.
Chia.
Jina la Yesu.
Yake, maisha yake, achia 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 maisha yake.
Yeyusha, yeyusha, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyokushika, hiyo madhabahu, mwachie, mwachie, peleke kwenye chumba cha maombi. Pita, kuzungumza na kila kilichokufunga, kila kilichokufunga maisha yako. Robo shata rabasa. Robo shata. Robo shata. Robo shata. Sasa. Yesu. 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 Yesu.
Giza.
Jina la Yesu. Imekwisha. Shaka. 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 Shaka.
Za giza, za kuzimu.
Ninaomba kama kuna mtu anaumwa asogee hapa pia tuombe naye. Watumishi wa Mungu waombe tunapoendelea kuomba na hao wengine.
Yes.
Kama ndani yako, kama kwenye mwili wako kuna shida, ni mgonjwa, sogea hapa mbele pia tuombe kwa ajili yako. Sogea hapa pia. Sogea hapa pia. Weka mkono mahali unapoumwa. Weka mkono mahali unapoumwa. Weka mkono mahali unapoumwa. Marobo shatarabasi. Mchungaji atakuwa anabandika mikono na sisi tutakuwa tunaendelea kuomba. My Lord, my God. Nimesema wagonjwa tu. Kama una shida ya ugonjwa, pita huu mstari wa mbele. My Lord, my God. My Lord, my God. Wewe ni Mungu unayeponya.
Yes, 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 yes. Nguvu za Mungu ziko, nguvu za Mungu ziko, Nguvu za Mungu zipo, ni hai, ni halisi, ni hai, ni halisi.
Akusamehe maovu yako yote na akuponye magonjwa yote. Ai katarabasa. Katarabasi.
Uwezo wa Bwana upo hapa, ni hai, ni halisi, ni hai, ni halisi, kwa jina la Yesu.
Hayo magonjwa, hayo magonjwa, magonjwa.
Yesu, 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 Yesu,
Yesu.
Chia, chia,
Sasa, sasa, sasa. Kwenye matumbo, kwenye miguu yako, kwenye matumbo yako, sehemu ya mwili yake.
chia, chia, chia. Yesu,
Sasa, sasa, sasa,
Yesu,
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 mwili wako kwa damu ya Yesu, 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 sasa, Yesu, sasa, achilia moto kwenye tumbo, moto kwenye
sasa, Yesu, fire,
moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uyeyushe huo ugonjwa, uyeyushe hiyo kidonda cha tumbo, uyeyushe hiyo typhoid, uyeyushe kila kilicho kwenye mwili wako, hiyo pepo lililotengeneza huo ugonjwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu, kila mwili, kila mwili, mwili, achia mwili, achia mwili, sio wako, huyo sio wako, huyo sio wako, huyo mwili sio wako, katika damu ya Yesu.
Vyote
Tunaachilia uponyaji kwenye hilo tumbo, tunaachilia uponyaji kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo.
katika jina la Yesu, achia yote ndani yake, achia, achia, yes, yes, yes,
Damu ya Yesu, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka, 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 yeyuka.
yes,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 ile uponyaji wako. Nyanyua mikono yako kila mtu. Mungu, katika damu ya Yesu tunakushukuru kwa siku ya kwanza. Asante kwa watu waliookoka. Asante kwamba hata sisi tuliokuja, kila mtu sawasawa na neno lako usitupite. Sawasawa na neno lako Bwana, tusiende nyumbani hatujapata kitu. Inawezekana kuna mtu anakuuliza swali kwenye biashara. Mungu kafungue mlango uliofungwa kwenye biashara. Umesema nasi juu ya malango yetu kuwa wazi. E Mungu, tumesikia neno lako jioni ya leo. Tunapoenda nyumbani, kayafungue malango katika nyumba zetu, kafungue malango katika biashara zetu, kafungue malango kwenye kazi zetu, kafungue malango kwa huyo mama anayetamani watoto wake wapate kazi. Mungu kafungue malango katika kila eneo ambalo milango ilifungwa katika damu ya Yesu. Unasema malango yako yatakuwa wazi daima. Tunapoondoka ye Bwana, tunadaka hilo neno, tunadaka hilo neno, tunadaka hilo neno, tunadaka hilo neno. Ufalme wako uje kwenye nyumba zetu, ufalme wako uje kwenye kazi zetu, ufalme wako uje Bwana kwenye kila eneo. Hatutaonewa tena, hatutateswa tena, hatutakaa tena kwenye utumwa. Asante kwamba umesema nasi, tumelipokea neno nasi tunaomba likafanyike. E Mungu, msaada kwenye kila eneo la maisha yetu. Sifa ni za kwako. Tunze mtumishi wako tena kwa ajili ya kesho na siku zingine, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Amen, amen. Sasa usifanye haraka kuondoka. Wewe ambaye umeokoka, umekiri sala hii ambayo tumeifanya hapa ya toba, ningeomba uingie kanisani hapo, mfuate huyo kaka aliyeko mlangoni hapo. Kuna eneo ambalo utaandika jina lako na namba za simu ili tuweze kukuombea. Unahitaji ushauri wa maombi na nini, tutawasiliana nawe kupitia yale mawasiliano utakayotupa. Kwa hiyo ingia hapo, kaka atakuelekeza vizuri namna ya kuandika. Lakini tumehubiri hapa, Biblia inasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu. Inawezekana huko umekuja kwenye ibada hii hujabatizwa kabisa, ndo kwa mara ya kwanza unaokoka. Kuna huduma za kichungaji hapa ambazo wachungaji watafanya. Kwa hiyo wakati tunaenda kuandika, kama hujaokoka, hujabatizwa kabisa na ungetamani hilo jambo lisikupite leo, basi tutaonana na mchungaji hapa na hiyo huduma itafanyika. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa watumishi wa Bwana? Wangapi wamenielewa watumishi wa Bwana? Hebu mpigieni Bwana Yesu makofi mengi basi. Basi naomba wale wote tuliookoka tuongozane kwenye ule mlango pale. Kama umeokoka usirudi kule, tupate taarifa tukuombee. Kumbuka shetani atakuwa anakufuatilia. Maombi ni ya muhimu. Maombi ni ya muhimu.
Na hatukubadilishi dhehebu lako. Kama una kanisa lako hatukubadilishi.
Hatubadilishi dhehebu lako.
Lengo letu tupate nafasi ya kukuombea. Kama unahitaji huduma ya ubatizo, Onana na mchungaji hapa, ni bure, wala hailipiwi wala chochote kabisa. Karibuni hapa, karibuni niwaombe hapa mlioombewa hapa. Praise, praise tafadhali.
Mwamba, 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 chini yako mwamba nasogea.
Praise, wakati tunaendelea na huduma hiyo. Kumbuka hatujamaliza. Praise kwa dakika chache
Mwamba, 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 chini yako mwamba nasogea. Mwamba, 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 chini yako mwamba